Mtu saa zote kuwa ni mkweli kwa yale ambayo kwamba anayoyaamini na kuitakidi katika moyo wake. Mwisho kabisa, mwangalieni Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu aliitwa kwa jina As-Siddiq, ya kuwa ni mkweli. Alimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye watu kumpinga, lakini alionyesha imani lake la kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Isra wal Miraj, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwarudi, akifika njiani amwambia, ya Jibril, ewe Jibril, inna qaumi la yusaddiquni, watu wangu hawatonisadiki mimi, ya kwamba usiku mmoja nimeenda Isra wal Miraj, watu wangu hawatonisadiki. Jibril alayhi salam akamwambia, yusaddiquka Abu Bakar wa huwa siddiq radiyallahu anhu. Kisha usimama watu akamtukana Abu Bakar. Atakusadikia Abu Bakar, atakuamini Abu Bakar ya kuwa Abu Bakar ni mkweli. Kwa nini aitwe mkweli? Imani lake alilifungamanisha na ukweli kwenye vitendo vyake. Nasi leo twadai waumini, meseji yangu ni kwamba vitendo vyetu viwe vya kiumini, visiwe vitendo vyetu vya kinafiki. Vitendo vyetu viwe vitendo ambavyo kwamba vatakiwa na sheria. Kwenye sisi tukiwa sampuli hiyo, imani zetu zitakuwa ni imani za kweli na ni imani ambazo kwamba zitakazotufaa sisi hapa duniani na kesho akhera. Lakini bila hivyo tutakuwa waumini wa urongo na tutahasirika duniani na kesho akhera.